Tuko pamoja? Na mtu akishazaliwa mara ya pili kwa Roho, anazaliwa si kwa mbegu iharibikayo, maandiko yanasema katika Yohana, lakini anazaliwa kwa neno la nani? Neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo linalotuzaa mara ya pili. Likishatuzaa mara ya pili, tunabadilishwa kutoka katika hali ya kimwili na kuishi katika roho. Haleluya.
Amen.
Sasa ukishazaliwa unaishi katika roho, utafurahia kuvaa, kufunika kichwa, utafurahia. Amen. Mavazi ya heshima utayafurahia, lakini mavazi ya kikahaba utayachukia. Mipira hautaipenda, utapenda neno la Mungu. Amen.
Amen.
Hautapenda kukusanyika kwenye mikusanyiko ya waovu, utapenda kukusanyika kanisani. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lolote ambalo ni maagizo ya Mungu, ukiambiwa ili liache, utaliacha kwa urahisi. Fuata njia hii, utaifuata kwa urahisi. Haleluya. Lakini wako watu wameokoka, wengine ni maaskofu, wengine ni wachungaji. Unamkuta mchungaji kwenye draft, mchungaji yuko kwenye game, mchungaji yuko kwenye pool, mchungaji yuko na mizaha, tuna utani wa kila aina. Hajui kwamba utani unampunguzia nguvu ya kiroho. Hajui kwamba chochote ambacho si cha roho ni cha kimwili kinamtoa katika hali ya kiroho. Yeye anakuwa hajui. Anaona sawa tu, hata nikiwa na mizaha sawa, hata nikiwa na utani sawa, hata nikiwa kwenye game sawa. Kuna mpendwa mmoja nilimkuta anasikiliza muziki wa dansi kabisa za kidunia. Nikamuuliza nikasema, wewe mpendwa wa kanisa la kiroho, wewe si umeokoka? Akasema yeye nimeokoka. Nikasema kwa nini unasikiliza muziki? Maana Yesu yuko ndani ya roho. Mungu mtakatifu yuko ndani ya nani? Ya roho yako wewe uliyeokoka. Yule aliyekufanya kuwa mwenye haki yuko ndani yako. Sasa Mungu yuko ndani, utamsikilizisha muziki? Tuko pamoja? Hivi Mungu yuko ndani kweli ataenda kwenye kiwanja cha mpira akakae kwenye benchi la mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga? Naye hapo yu Yesu yuko ndani anaangalia mpira. Anaangalia mpira. Tuko pamoja? Huyu mchungaji yuko anaangalia nini? Anaangalia mpira, na mpira huo wa Yanga na Simba, Barcelona na Madrid, sijui Manchester City na Manchester United. Hizi zile timu ambazo ni pinzani zina pressure isiyokuwa ya kawaida. Mtu mwingine anaweza akashikwa, hata mchungaji naye anashikwa nani? Na pressure. Watu wanapokosa goli au linapopigwa shuti, timu yake inafungwa, tayari pressure inamshika. Hivi utaanza kukemea kwa jina la Yesu, pressure achia. Kama sio kulitaja jina la Bwana bure. Mungu kakutuma uende kwenye vibanda umiza? Sio amekwambia uzuie mguu wako usiende? Ameshasema uzuie mguu wako usiende katika mapito ya watu wa mataifa. Tuko pamoja? Kwa hiyo unaweza ukakuta utumishi ndani ya mtu unaisha kwa sababu ya mipira, kwa sababu ya pulu, kwa sababu ya mageni na kwa sababu ya kutokusikia Mungu akisema acha miungu, wewe umeng'ang'ania miungu. Acha miungu, umeng'ang'ania miungu. Tayari anakuacha. Unajua watu wengi hawajui Mungu yeye anakuokoa tu. Waitao ni wengi, wateule ni wachache. Kadiri utakapokuwa unaishi maisha ya wokovu, ukiwa tayari kubadilishwa na neno, tayari unafika mbinguni. Lakini ukikataa neno, unaishia njiani. Tuko pamoja? Na Mungu siku ya mwisho hataangalia uso wa askofu, hataangalia uso wa mchungaji, hataangalia uso wa nani. Hapokei uso wa mwanadamu, lakini anapokea roho ya mtu mtakatifu aliyeambiwa badilika akabadilika, aliyeambiwa acha hiki akaacha, akalifuata neno la Mungu. Haleluya. Kule Chamwino tumejifunza somo, vua viatu vyako. Mahali hapo unaposimama ni mahali patakatifu.
Amen.
Amen.
Maana wameshajenga, wamechimbia mirunda kama sisi tayari wamekatakata, iko wako karibia na kupaua. Amen. Kwa hiyo leo ni mara ya kwanza kukusanyikia pale. Sasa pale panawekwa wakfu kwa ajili ya Mungu. Mahali popote ambapo pamewekwa wakfu kwa ajili ya Mungu ni mahali patakatifu, sio mahali pa dhambi. Amen.
Amen.
Kanisani sio mahali pa masengenyo. Ndio maana Mungu anahitaji tabia ya kila mmoja wetu ifanye nini? Ibadilike. Na ukimwomba Mungu kwa bidii tabia fulani kutokuamini kuondoke, kunaondoka. Kama unapenda nguo za kikahaba, hebu muombe Mungu, mwambie Mungu, hivi nilivyo nitaingia mbinguni? Atakusaidia. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Kwa nini watu wakupigie kelele kuvaa kibibilia? Huku wanapiga kelele Kanani, tutapiga kelele wengine huko Ulaya, nao wamefunuliwa nao utakatifu, wanapiga kelele. Lakini mwingine ni mchungaji asikii. Ndugu zangu, unajua wenzetu waliokuwa wameokoka zamani, Mungu alipotokea tu kuzungumza na wanadamu, wanadamu walianguka kifudifudi. Amen. Tatizo moja la Wakristo leo hii, wanasikia neno huku wanachati, huku wanasikia nini? Ni kama hawana habari na Mungu. Wanasikia neno huku wanaongea, ni kama hawana habari na Mungu. Wanasikia neno huku wamesinzia, ni kama hawana habari na Mungu. Kanisani sio mahali pa kusinzia. Hebu mpe mkono jirani yako, mwambie kanisani wewe sio mahali pa kusinzia. Yaani jicho la Mungu kutoka mbinguni linakuona unasinzia kanisani. Mungu atusaidie sana. Mimi huwa napambana kweli kweli. Amen. Huwa napambana kweli kweli, jina na kwa jina la Yesu usingizi toka. Achia macho yangu. Amen. Yaani Mungu mtakatifu anakuangalia mwenye haki, anakutegemea wewe. Wewe ni silaha za Bwana. Silaha gani inasinzia? Silaha inaweza ikasinzia kweli? Wakati kuna vita, vita hii hapa, silaha inasinzia, haitaki kutumika. Mpe mkono jirani yako, mwambie muombe Bwana akuondolee usingizi. Wewe ni mwenye haki, ukimwomba atakuondolea, atakupatia haki upesi, atayafungua macho yako. Unajua mimi hata nikeshe Jumamosi kuamkia Jumapili, yaani hata nikeshe alafu nikalala saa moja tu, au hata nisipolala, hauwezi kuniona hapo kwenye kiti na sisi kabisa. Yaani hata nikeshe nikaja kanisani au nikaamkia kanisani halafu nikaendelea na ibada, huwezi kuniona na sisi. Tuko pamoja? Hata kwenye maombi, nikiingia kwenye maombi huwa sipendi sana kusinzia. Sikubali kwamba Mungu ambaye ameniita kwenye wokovu halafu anione naomba nasinzia. Anasinzia mtu wa kazi wenzake wanaomba wanaomba mpaka anawatoa watu kwenye maombi. Watu wanachelewa kwenda kumwamsha. Mpendwa, mpendwa, tuko kwenye maombi. Mwingine anakuwa mkali, usingizi unakuwa mtamu kuliko maombi. Kwa hiyo anafoka, fata ya kwako. Roho yako sio roho yangu. Anakusaidia. Anayekuamsha anafanya nini? Anakusaidia. Mpe mkono jirani yako, mwambie mpende anayekuamsha. Mwingine haongei, hafoki, haongei, lakini akikuangalia jicho, ukigeuka hivi unaanza kusema Mungu nisamehe nimemuona. Anakuangalia jicho la ajabu sana. Yaani unaweza ukasema kwa nini nilimwamsha?
Lakini huyu anayekuamsha anakupenda sana, anataka upate faida ya kumpata Mungu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo usio mwepesi wa kuchukia, usio mwepesi wa kukasirika. Kwenye maombi tunakuwa vitani. Shetani akitaka kukuletea usingizi unaamshwa. Wewe ni askari. Hasa ukilala ukipigwa, hasara ya nani? Inakuwa ni hasara ya kwako. Kwa hiyo kubali kuamshwa katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpe mkono jirani yako, mwambie kubali kuamshwa.
Kubali kuamshwa.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo kumtumikia Mungu. Mungu anataka akija atukute tunatumika, atukute imani yetu iko juu, asitukute tumekata tamaa, tumevunjika moyo. Amen.
Amen.
Juzi tulikuwa kwenye msiba pale Ihumwa. Sasa nikakutana na watu msibani, wakaanza kusema majuzi juzi hapo Ihumwa kuna mtu alitapeli makanisa. Akaenda akasema mimi ni mtumishi wa Mungu mkubwa, na mtumikia Mungu huko sijui wapi Dar es Salaam, hata naendaga Marekani, naenda sijui Uingereza wapi. Watu wakamwamini. Akasema sasa hapa nimekuja nataka niunganishe kwaya nizipeleke Dar es Salaam. Akatafuta kwaya mbili tatu za makanisa ya dini. Akasema tarehe fulani siku fulani tunakwenda Dar es Salaam, alafu nauli nawalipia mimi. Kwa hiyo tunakwenda kurekodi, si mnaenda kufanya nini? Nyinyi mnatakiwa mchangie sijui vitu gani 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 gani, au wakachanga 700,000 au milioni 1 au ngapi. Zikafika kama milioni 3 4 5. Akaweka mfukoni, alafu akatokomea kusikojulikana. Watu hawa imefika tarehe, watu wameoga, wamepaka mafuta, huyu kavaa suti, huyu kavaa gauni lake, huyu kavaa nini. Sasa wameenda mahali wanamngojea aje awachukue waende Dar es Salaam. Hawakuona mtu. Piga simu yake haipatikani. Piga simu yake haipatikani. Hao watu wakaambizana kwenye makanisa, wakaambizana, wakaenda wakatoa taarifa mpaka polisi. Sasa siku moja wakampigia simu, simu ikapatikana. Wakasema bwana, sisi hapa, kumbe na wao wakapanga. Wakasema bwana, sisi tulikuwa tumekaa hapa, sasa kuna kazi bwana ya Mungu inakutaka wewe uje. Akasema sina nauli. Wakasema sisi tunakutumia nauli. Wakasema tumeni nauli. Wakamtumia 200,000. Akapokea ile nauli kwenye simu, akaenda akatoa, akapanda basi, akaja Dodoma. Za mwizi ni ngapi? 40. Akaja. Alipokuja, kumbe wale waliompigia simu sio watu wa Ihumwa, ni polisi. Amefika pale Ihumwa, ile gari ya polisi ile inaitwaje? Defender, wakawa wameificha. Kwa hiyo wakatokea hapa, akasema ndio mimi nimeshafika hapa, namshukuru Mungu nimesafiri salama. Akasema ndio wewe fulani bin fulani, yeye. Wakasema basi kuanzia sasa hivi hapa uko chini ya ulinzi. Zunguka hivi kwenye defender. Kwa hiyo wakamchukua pale stage ya kwanza, wakaenda kwa askari mmoja anaitwa Mayala. Wakamwita Mayala, ni mwanajeshi wa Ihumwa. Anaenda pale, anatokea namna hii, anasema ha, askofu. Maana alijitambulisha huyo yeye ni askofu. Askofu, sasa umefanyaje? Huko Ilolo wanalia, Mpera wanalia, Sigati wanalia, umewatapeli. Mpaka sasa hivi tunapozungumza yuko ndani. Kumbe ni tapeli mkubwa kwenye mitandao. Mtu anasema ni askofu lakini ni tapeli. Ndio maana maandiko yanasema usiamini kila roho, bali ichunguze hiyo roho ujue inatokana na Mungu au sio. Bwana atusaidie Kanaani, tubadilike, tuwe watu wema. Kwenye maombi yako mwambie Bwana, nibadilishe, nitengeneze, nifinyange. Mimi ni mwenye haki, usiniache niwe na masengenyo, niwe na tabia hii, hata niharibu kazi yako, nisaidie. Amen.
Amen.
Usiniache kwenye familia yangu, nibadilishe tabia yangu kwa mume, nibadilishe tabia yangu kwa mke, nibadilishe tabia yangu kwa watoto, watoto nao nibadilishe tabia yangu kwa wazazi. Kila mahali tubadilike. Haleluya.
Tukimwomba Mungu kama wenye haki, Mungu atajibu maombi yetu. Hata leo Mungu atajibu maombi yetu. Kama ni mgonjwa, Mungu atajibu maombi yako. Una shida yoyote, Mungu atajibu maombi yako. Unaamini? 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 Pale uliposimama, sadaka mshatoa. Pale uliposimama, njoo mbele za Mungu, mwambie Bwana, nimesikia neno lako. Neno lako ni taa na mwanga wa njia yangu. Naomba kwa neno hili nibadilishe, nifanye, niondolee roho za kukata tamaa ndani yangu, niondolee roho za kuvunjika moyo, roho za mazoea. Kwa nini nizoee wokovu wakati wewe Mungu ni roho? Nifanye na mimi kuwa roho ili nifanane na wewe, nikuone katika roho, nitiwe nguvu, niwe mtu wa imani, nitoke kwenye wasiwasi, nitoke kwenye mashaka. Paza sauti yako. Haleluya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Mwambie Bwana Yesu, ni wewe, asante umesema nami, na sasa Bwana Yesu nibadilishe. Kama mwanamke mjane alimwendea Kazarimu aliyekuwa mchi Mungu, lakini Kazarimu alitoa majibu kwa mwanamke mjane. Hata leo Mungu atatoa majibu ya mahitaji yetu. Mungu atatoa mahitaji kwa ajili ya kanisa, ya mahitaji ya kanisa. Yesu anaweza. Yeye ana huruma na kanisa lake. Yeye ana huruma na roho yako. Anaona jinsi unavyoteseka. Anaona jinsi unavyohangaika. Yuko mahali hapa kukupatia haki yako. Yuko mahali hapa kujibu maombi yako. Yuko mahali hapa kufanya yale unayoyahitaji. Zungumza naye sasa kwa jina la Yesu. Zungumza naye kwa imani. Katika ulimwengu wa roho anakusikia. Katika ulimwengu wa roho anakusikia. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu ambaye umewafanya wanawake hawa kuwa wenye haki, umewafanya wanaume hawa kuwa wenye haki. Wewe ndio uwezaye ndani ya mioyo yao, katika maisha yao ya kiroho, kimwili, kifamilia, kikazi. Baba, usiwapite hawa yote. Wameacha nyumba zao, wamekuja mahali hapa ili wasikie neno kutoka kwako. Kwa nini iwe bure? Kwa nini taabu yao iwe bure? Mungu umesema, Mungu je, atawapatia haki upesi? Bwana, mpatie mwanamke haki upesi. Mwingine analia kwa ajili ya mume wake, mwingine analia kwa ajili ya mke, mwingine analia kwa ajili ya watoto, mwingine analia kazini.